Mheshimiwa Ruben Samoei Ruto, ulisema wewe ni mtu wa maombi na wewe unapenda Mungu, unajenga kanisa State House ya 1.2 billion. Hizo pesa unajenga nazo, ukiunganisha na hizi pesa unaita watu na wapatie empowerment, na kuna some other company entities ambazo zinapatia the same same facilities ambao unapatia vijana. Hizo pesa zikienda kwa watu wa mashule ambao wazazi wanaumia, zikienda kwa wagonjwa wa SHA na kadhalika, Wakenya wataendelea. Kenya tuhitaji Kenya. Nasema naambia Bwana Rais, mimi sikukuchagua. Wakenya wengi wakukuchagua, lakini wewe ni rais wa Kenya, tunashukuru kwa sababu kama ulifunga bao na mkono ama na mguu, yote ni sawa. But mimi ile kitu nilikuambia Mr. Rais, it's our time wewe mwenyewe uangalie kwamba shimo ya Kenya inaelekea wapi, kwa sababu kupeleka wale vijana sitaweza kusaidia. Ile kitu iko, what we need is accountability and transparency, kwa sababu hizo pesa ambayo unapatia vijana haitawasaidia. Ile kitu iko, make the economy to be friendly, we create more jobs na vitu zingine zaidi wa Kenya. Sasa ukiniambia kwamba tunapatia vijana, unafika pale unapatiwa 1,000, unapatiwa 2,000, utakula siku ngapi? Pikipiki unapigwa nao picha ni showroom, unaambiwa naenda utapigiwa simu. Kesho wengine wanakuja wanaingia wanapigwa nao picha. Hiyo ndio empowerment tunataka wa Kenya. It's our time we free. Tunamaliza nao jamaa ambao wanajiita kwamba Kenya belongs to them. We want to build a Kenya where it belongs to each and everybody. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Wakenya mbaki peke yenu, watakuja hapo wakati wa kura, mtapatiwa kitu kidogo kidogo, mmalize, mwambie huyu ndio tumechagua. Tunataka viongozi ambao watamakinika. We want consume more than what we cannot produce. We want to consume less than what we produce so that we can at least balance our economy. So pesa nyingi tunatumia kuimport vitu. Ukiangalia sasa hivi mafuta yanapotoka ng'ambo tunaambiwa G to G. Meli ikifika pale Mombasa inafanyiwa ukarabati. Meli inakaa pale zaidi ya wiki 2. Zima hiyo. Meli inakaa pale kama mwezi moja. Hizo ni taxpayers money, 30 milioni zimeenda. Itoe mafuta, imalize, irudi, almost 60 milioni zimeenda. Zinaingia mfuko wa watu. Juzi tumeona Office of the Auditor General Office inasema kwamba bilioni 9 zimeingia mfuko wa watu. Mfuko wa nani? Ruto, Oscar Sudi, Raila Amolo Odinga na wengine. Kwa sababu Raila analipwa. Raila akulipwa shilingi 2 kwenda pale akimsupport serikali analipwa. Hizo pesa zikiingia facility kama education, tunaambiwa kwamba kuna pesa mashule zinadaiwa, mnaambiwa kwamba mtakatwa hii ziende mahali fulani. Hizo pesa zisiwa Kenya. Sasa Wakenya mbaki peke yenu, mtafika wapi? Na tunaambiwa sasa hivi ndio pesa zinafunguliwa, unasikia kila siku empowerment bilioni 500, milioni 600 na kadhalika, mpaka kana kwamba spika mwenyewe amekuwa ni mtu wa mkono kwenda kugawa pesa, amesahau kazi yake uspika kuwa neutral. Kenya tunaelekea wapi? Hiyo Wakenya mtajibu wenyewe wakati wenu ikifika wakati wa debe. Nikija mambo ya Uhuru. Uhuru ako sawa, mimi sioni makosa kwa sababu Uhuru anataka kupima akili yenu aone kwamba inafanya kazi ama haifanyi kazi. Kwa sababu last time aliwaambia huyu jamaa ni mwizi na mkimpatia kura tena atawaibia. Nimesema huyu mzee. Lakini mzee mwenyewe pia hataki kiti. Mzee mwenyewe anataka anapatiwa handout, anakaa na security, hiyo ndio raha yake. Si ati Raila hataki, Raila hataki uongozi. Tuongee kweli. Raila hataki uongozi. Kama angekuwa anataka uongozi tungekuwa hapa tumefika, lakini kwa sababu anapenda pesa kuliko uongozi, Raila hataki responsibility. Raila ni mtu amka asubuhi apike jimu yake, akunywe chai na kasausage, aende kwingine. Hiyo ndio starehe ya Raila. Mambo ya task force, mimi nikisema kitu ya kwanza, mimi okay, hiyo mimi nakubali, but on one ground ama one condition. Sisi tutaamini hiyo task force ikipatiwa Kenya wenyewe waamue nani atakayeongoza, nani atakayemaliza. Tuko na NGOs, tuko na makanisa na tuko na kadhalika. Makau Mutua huyu walikuwa anakula Raila pale Ethiopia, huyu ambaye ametembea na Raila, huyu ambaye ni advisor wa Ruto. Sisi kama Wakenya, how can you trust him? Sisi tunataka kitu ambayo itakuwa established na ikuwe under the law, ambaye kila mtu aliyekufa aliye nani, kwa sababu these NGOs, Haki Africa, Voka Africa, Kituo cha Sheria na kadhalika, these are the people who know who people are affected.
Hii mambo ingine ya kwa watakwamba ati makao mtu akwambie nini, utapata ya kwamba mtu akufa. For example, a good example ni kwamba kuna watu walianguka na ndege. There are some people ambao ndege ilicrash kule Ethiopia ama ni hii Ethiopia ni ilikuwa ilianguka hapa hivi. Unapata jamaa wa Kang'ata ambaye ako pale kwa ofisi yake analipwa milioni mia ngapi? Na kufa yule aliyekufa ambaye kule nje. How can you trust this government? Then you are telling us tuambie kwamba Ruto ambaye anasema ni kweli. Huyu Ruto ni yule ule tu. Kanisa anayejenga bilioni 1.5 State House. 8,000 people. Wangapi wataenda pale Ikulu kuabudu? Ni wangapi? Wao utafika pale? Hiyo pesa sijenga makanisa mengine kwingine. Kuna mauwanja, kuna aina hata facility zinafanya. Sasa tunadanganya kwamba ati Ruto ana empower. The issue of ati kusema ati 10 bila break. Gari gani ambayo iko na break? Gari ambayo ina break ni ya vifo na ni ya mauti ambayo anamaliza wa Kenya. Na hiyo ni sacrifice. Sio kitu kingine ambacho tunaambiwa Kenya. This is not new.
Your time is up.
One minute.
Umeenda 5 minutes. Sawa, maliza, malizia.
Si kitu wa Kenya. Hello, hata sitaki sasa. Mambo ya Embakasi South ya mwisho nikimalizia. Umeona vile tulivyo mayatima. Kuanzia ofisi ya chief au viongozi ya chief ni mabroka, kuanzia MCA ni mabroka, kuja Musili Mawathe ni mabroka, hatuna mtu. It's our time sisi kama watu Embakasi South tuketi chini tufikirie, tuache kitu inaitwa ukabila ama ubinafsi, tuchague kiongozi ambaye anataka kutuwakilisha kama Embakasi South. Ukiangalia bursary hakuna, ukiangalia women rep hakuna bursary, ukiangalia youth fund hakuna bursary, disability hakuna bursary. Hizo pesa kila mwaka zinatolewa. Kuna wale ambao wanakula hapa, ninyi hampati. Wengine wanatoka kule Machakos, Kitui na kadhalika, wanakula pesa. Nyinyi watu ambao mnapiga kura, naamka saa 12 mnapiga kura, hujaipata hiyo nafasi ya kupata hiyo pesa. So why are we waiting to? Tunasema tunakuja hapa. Sasa hivi tunaongea.